Ni madereva trekta kama unavyowaona wakijaribu kujikwamua kutoka kwenye ng'ambo waliopo kusogea hadi kwenye ng'ambo ya pili katika kata ya Lebosoret katika wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Kinachofanya wachukue muda mrefu kupita katika eneo hili ni kutokana na ubovu wa barabara ambao unachangiwa na mvua kubwa ambazo zinazoendelea kunyesha. Wananchi hawa pamoja na viongozi wa eneo hili wanasema daraja jipya ambalo linajengwa limetumia zaidi ya miaka miwili bila kukamilika, jambo ambalo linapelekea wananchi kushindwa kupita pamoja na kufanya shughuli zao kama kawaida. Tazama jinsi madereva hawa walivyotumia muda mrefu na jinsi ambavyo walivyoweza kupambana mpaka kujikwamua kuelekea ng'ambo ya pili ya barabara ambapo wao walikuwa wanaelekea katika kuhakikisha wanakwenda kulima katika maeneo ambayo walioyapanga.
Hapo kuna ndo ameenda kuvuruga kabisa ile nani. Kaenda ameenda kupindua, amerudi. Ameenda kupindua kabisa ile njia. Naye anapambana pale atoki aisee. Yaani pale hata apambanage hapo atacheza tu. Walikuwa wameweka masanzu wewe, eti masanzu anavusha trekta kweli. Kuna vitu vinachekesha. Watu wanaumiza eti huyu atoki, mimi nakwambia. Tayari.
Angalia nyororo hiyo. Yaani kama sio ile jembe hilo ndio lilokuweka ile. Kwa sababu ukiruka vile linakaa chini linavuta.
Eh? Mi sirudi tena Kanani, naenda sirudi Misri, naenda Kanani.
Sasa nakuta mtu adumbukie mwingine, adumbukie mwingine. Jenga daraja hii shortcut hapa.
Eh.
Huu ni mwaka wa pili tangu mwaka juzi tuko hapa, wako hapa, hamna chochote kinachoendelea na magreda yale pale.
Mm. Mm.
Tumekwama hapa sasa, jamani, ni nini eh?
Na labda mlishawahi kufikisha kwa viongozi labda na nini?
Hatujafikisha, maana sisi si mkoa tofauti, sisi tunatumia barabara kama barabara. Sisi tunatokea Arusha tunaenda Kondoa kulima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wilaya ya Simanjiro inatakiwa ishughulike na hili swala eh.
Mm. Wewe ulipata ugumu gani wakati wa kuvuka kutoka pale kupanda huku juu?
Mafuriko maji, daraja hamna eh.
Eh.
Tunaumiza vyombo vyetu kwa sababu na serikali inayo hela ya kutosha eh.
Mm.
Tujengewe daraja la juu tupite kwa urahisi.
Eh. Mm.
Kwa majina naitwa Elia Ruben, mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Narakauo ndani ya kata ya Lobosiret. Ile eneo hapa ni eneo ambalo liko ndani ya kijiji cha Kimotoro, katikati ya kijiji cha Kimotoro na Lobosiret. Ni eneo ambalo daraja lina miaka kama 4 hivi likijengwa, lakini mpaka sasa halijakamilika. Wananchi wanapata tabu sana. Unaona kwa mfano kama haya matrekta, haya magari, pikipiki zote hapa zimeshindwa kupita. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa pamekata mawasiliano ya wananchi wa Kimotoro na Lobosiret, na ndio maana unaona mkusanyiko mkubwa hivi. Kwa hiyo ombi langu mimi kama mwenyekiti wa kijiji cha Narakauo, niombe serikali isukume sana spidi ya haraka ili daraja la hapa likamilike kwa wakati. Maana pasipokamilika hivyo ina maana kwamba kuna wananchi wengine wanaweza wakapata shida na wakazurika sana. Kwa hiyo niombe sana serikali ya Mama Samia, maana ni sikivu sana, itusaidie kwa haraka sana ili daraja likamilike kwa wakati. Maana sasa hivi wananchi wengine wamekosa huduma kwa sababu ya hili daraja kukata mawasiliano.
Naitwa Mary Chisoni, ni afisa mtendaji wa kata ya Lobosiret. Kwa upande wa daraja hili limeleta athari kubwa sana kwa sababu toka mwaka juzi daraja limetengenezwa ndani ya mwaka mmoja tu, lakini baada ya mwaka mvua zilinyesha mwaka jana likakatika. Kwa hiyo sasa hivi serikali inatengeneza hili daraja kwa lakini athari tuliokuwa nayo sasa hivi ni kubwa kama unavyoona, matrekta, magari, gari, barabara imeshakatika. Kwa hiyo hakuna mawasiliano ya watu wanaotoka Kiteto kuja Simanjiro kwa sasa.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa na ripoti kutoka Manyara. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.